Hi Mom Debra, mtu akiwa amemaliza contract yake alafu atoke kwa hiyo nyumba aende nyumba ingine, then passport yake imebadilishwa ikawekwa picha ya boss, hapo kuna shida. Huyu anaitwa nani? Sijui Lema. Mbona mimi sikuelewi? Kwani passport inakuanga ya nani? Number one. Passport that is a personal identity. Passport ndio imekubeba wewe in a foreign land. So kuna kitu sielewi, picha ya boss iliwekwa wapi? Nyuma ama mbele ya passport ama katikati? Nataka tena urudi kujibu hapa hivi kwa hii video. Hiyo picha ya boss wako iliwekwa wapi? Kwa sababu kwa passport hapo nyuma sometimes wanaekanga jina la kampuni. So kuna kitu sielewi, unamaanisha nini? Imewekwa picha ya boss wako mgani? Huyu mgeni ama ule wa zamani? So hiyo imenipeleka tu niongelelee about changing of sponsorship. Umebadilishwa, ulibadilishwa na tajiri wako ama ulirudishwa kwa ofisi? Because change of sponsorship inafanywangwa saa zingine inafanywangwa kienyeji, tajiri wako wanakuambia uamuke, wanakurudisha kwa ofisi, unajipata in a new house. That one always happens. Kuna watu wanabahatika wanamaliza na wanarudi nyumbani, kuna wenye wanaenda wanateseka na mtu unashinda unaanzia wapi. So hii picha passport yako inawekwa picha ya boss wako wapi hapo? Kwa sababu passport ifai kuandikwa wala kuraruliwa katikati, kwa sababu hiyo hautapita nao mahali popote, any airport ukipita. So sijui huyo boss wako, na ni visa tu inawekwangwa hapo mbele kwa peji ya kwanza hapo tu, ikiwa kama kuna ile visa ya 3 months, ikiwa unaenda Saudi Arabia, hiyo visa ya 90 days inakuanga hapo mbele ya, wanaiwekanga hapo mbele ya passport. So sijui unamaanisha picha imewekwa wapi kwanza, hapo ndio nataka nielewe, unieleweshe vizuri. So nataka kuambia watu ukitaka kufanyiwa transfer of sponsorship kutoka kwa boss kwenda kwa boss mwingine, hiyo inakuanga rahisi kidogo, kwa sababu lazima mkubaliane akurudishe kwa ofisi so that hiyo transfer of sponsorship ikifanywa ofisi iwe involved, kwa sababu sometimes mtu anaweza kufanya transfer of sponsorship aenda kuuza kwa mtu mwingine. Maybe this person wewe hujui. Unafaa kujua ukirudi nyumbani, huyu tajiri wako mwenye alikununua mara ya kwanza ndiye anafaa kukurudishia, ndio anafaa kukupea hata exit visa. So what if huyu mtu akikutransfer kwenda kwa boss mwingine, huyu mtu aenda akufe, huyu boss wako wa kwanza aenda akufe, nani atakusaidia kufuatilia mpaka upate exit visa? Ukiona tajiri anakulazimisha akuuze, usikubali. Na usikubali tena passport yako ipakwe pakwe matope. Hiyo ni that is your personal identity yenye ufai kupatia mtu aanze kucheza cheza nayo. Kama wanakutransfer na passport yako ipeane tu kama haijafanyiwa hizo maviraka viraka, isiwekwe viraka viraka, kwa sababu hizi ni vitu zenye zinakuja kuletea watu shida baadaye, unashindwa kwani kunaenda aje. So wewe utuelezee hiyo picha imewekwa wapi so that watu wote wajue hiyo picha imewekwa wapi yenye unasema. So ukiuzwa na tajiri, hakikisha umeenda kwa ofisi mkakubaliana, na usiende kwa ile nyumba mpya kama hujaona huyo tajiri amepewa passport. Your new sponsor, hakikisha amepewa passport yako. So ukifika pale ataanza kukulipa akiwa utakuwa na urahisi wa kulipwa, kwa sababu kama hawajaelewana na ule bosi wa kwanza, maybe wamlipe ile pesa yenye alikuwa amedemand. Kumbuka ukiuzwa kwa new boss, ule boss wa kwanza atalipwa pesa yake. So inamaanisha huyu bosi mpya ndiye atamulipa. So ndio aweze kutransfer sponsorship kutoka kwa original sponsor ndio iende kwa new sponsor. Ndio maana naambianga watu saa zingine ukiona umelemewa, umerudi kwa ofisi, hauna passport, ofisi wanaanza kukuambia wacha tutakupeleka door to door. Usikubali kwa hiyo mtego, kwa sababu saa zingine unaweza jipata kwa shida yenye hutaweza kujitatulia we mwenyewe. Sababu inakaa ofisi, the main reason huwa ofisi hawatakangi mtu aende nyumbani, wanaitisha pesa mingi, ni walikuwa wana overcharge huyu sponsor akitafuta mfanyikazi.
So wanamuomba ile pesa yenye iko unimaginable, na yeye mwenyewe sasa anashindwa atafanya nini, anahitaji mfanyikazi. So huwa wanapeana pesa mingi na zenye zinawauma. Ndio maana unasikianga hao mabosi huwa wananungunika kila saa na kukumbusha pesa yake, na wewe hiyo pesa maybe hukuiona. So ofisi walichukua pesa mingi yenye wanashindwa kurefund. So mwenyewe saa zingine anaweza sema mimi sitaki msichana kutoka kwa hii ofisi, hii ofisi sio nzuri, you overcharged me na mmenipatia msichana mwenye afanyi kazi ama mwenye amenikosea. So kuna bosses wenye wanahitaji pesa zao, hasa zile pesa zenye walikuwa wanaomba mingi wanashindwa kuzirudisha. So wakishindwa kuzirudisha, wanaanza kukuhangaisha wewe, ndio unakuwa victim, wewe ndio unapiwa, unakuwa mpira hapa, unapiwa hapa corner, right, left, center, because sasa wewe ndio unaumia. Ikiwa unakuwa transferred kwenda kwa new boss, hakikisha passport yako imepeanwa kama haijaandikwa mahali popote. Uhakikishe passport yako ni safi. Hicho ni kitambulisho kitakusaidia kuvuka internationally. So usikubali ati mtu amechukua passport yako, unaona anaweka picha, uliza kwa nini unaweka picha hapo, mbona unaweka picha hapo? Kuna vitu zingine watu wanafaa kujua. Hiyo ni identity yako yenye hufai kuwa unafurahisha watu nayo wakichezea vile wanataka. So ukibadilishwa nyumba, ni ofisi ikubaliane pale, ule mwenyewe wa transfer sponsorship ndio uanza fresh, si ati unawekea picha ya boss. Hiyo i make sense, sijaelewa. Lema, utarudi kwa comment section tena utuambie iliwekwa wapi, iliwekwa wapi, kwa sababu unaweza kuharibiwa passport yako tu na uelewi ni nini inaendelea. And then watu wa kuchange sponsorship kutoka kwa ofisi, wale wa door to door, boss anakukaribisha siku moja, unafurahia na yeye anakaa one month, unataka kutransfer sponsorship kutoka kwa ofisi uende ukae na boss mwenye umempata, so umeanza kutrust you stranger. Trust me, kikikuramba mwenye atakusaidia peke yake ni embassy. Ofisi yako haitakusikiza tena because hukuamini, you are not safe in their hands. Uliamua kuamini stranger mwenye walikuintroduce kwao. Sometimes pia hii mambo ya kutransfer sponsorship, kama we ni mtu wa door to door, watu waiepuke kabisa, kwa sababu inaweza kukuletea shida na utashindwa vile utaitatua. Kuna watu wachache wanabahatikanga, wanapata bosses wazuri, wanaendelea na wao salama, lakini kuna mwenye anajua tu, kuna bosses saizi wanajua sheria vizuri. Mtu anajua tu wakiongea na ofisi wanaelewana, wanalipa ile pesa wanataka. So wanaambiana na ofisi, in case of anything, hakuna kitu mnaingilia, ni mimi na embassy, because sasa huyu ni mtu amejitolea. So ikifika hiyo time inakuwa shida. So ni vizuri ukiwa uko kwa ofisi unafanya door to door, stick to that. Usianze kusema nimepata bosi mzuri unataka aende kukaa na yeye pale, ndio maybe uchenjiwe sponsorship kutoka kwa kampuni uende kwa boss, bado kinaweza kuramba tu. So ninataka Lema utuambie hiyo picha iliwekwa wapi, kwa sababu nasikia kama hiyo ni kitu weird sana. Mi sijawahi kusikia kitu kama hiyo. Inaweza kuwa iko na shida, sielewi, kwa sababu anaweka picha yake aje hapo. Nafaa utuelezee tujue ni nini inaendelea. Thank you.